Semaje vipi bwana?
Safi.
Umechoka sana.
Niko mimi komando sichoki.
Ulianza huko ho afu komando Ulisahau kama umeingia kikomando.
Nimekumbuka komando sichoki. Sawa kama mimi ni komando.
Unaona ilikuchukua muda gani kutengeneza ubunifu wa namna ile, namna ya kuingia uwanjani Simba Day?
Muda mrefu tulikaa tukafikiria tuingie kwa namna gani mwaka huu. Mwaka jana tuliingia kitamaduni na Wamasai, mwaka huu tunaingiaje? Tunashtua vipi jamii? Tunawafurahisha vipi wana Simba? Tunakwendaje tofauti na watu wanavyofikiria? Tukaipata style ya kikomando. Tukazungumza na wenzetu wa K4 Security wakakubali na tukaandaa gwaride letu hilo na jambo limekwenda vizuri. Imekuwa na kiwango cha hali ya juu mno, lakini kama haitoshi ina ujumbe wake ile ilikuwa tunaofikisha. Ujumbe wa kwanza ni kwamba mimi ni komando. Kwenye hii kazi ya usemaji mimi ni komando. Kwa hiyo asitokee mtoto yoyote akataka kujifananisha na mimi ama kujilinganisha na mimi. Mimi ni mwamba.
Sikuchukulie poa.
Mimi ni mtu mzito. Mimi ni jamani, mtapasua, mtavunja gari.
Waende taratibu taratibu. Gari ya gharama sana.
Milioni 400 hiyo.
Wataka ekwe mbuzi.
Mbuzi huyo. Mbuzi anapanda Prado. Pumzika baba, kesho na kupelekea moto mapema tu.
Kesho mbona mapema sana?
Sasa na mimi na zizi.
Una zizi.
Sina zizi. Huyo kesho mapema tu.
Apelekee moto.
Pia kutoka Dumila, tawi la Super Sub Dumila. Wameletea mbuzi jike huyo. Mweupe ni dume we.
Dume umisa.
Beru hilo. Kwa kesho huyo namnyonyoa vizuri na namgonga na wali mchana.
Safi kabisa.
Kwa ile nilikuwa nawaambia mimi ni komando, asitokee mtoto yoyote akataka kujifananisha na mimi, ama mtoto yoyote akataka kushindana na mimi, ama walau kujilinganisha na mimi.
Kuna ambao wanashindana nawe au wanajilinganisha na wewe?
Jilinganisha, mimi ni mtu wa dunia nyingine, mimi ni komando kweli kweli. Mimi ni mtu mzito, ni mtu natisha. Na namna ambavyo nilikuwa naingia, sio ndio nilikuwa naingia kwa ajili ya show, nawapa watu ujumbe kwamba kama mnataka kushindana na mimi, maana yake mnashindana na kiumbe kisichowezekana. Ndio maana nikaa nimeingia nimetuna namna hii, alafu nimekunja ndita na mistari ya kivita vile.
Hivi ilitokea?
Nilimwona Van Damme anawekaga hiyo akiwa anapigana na wa Vietnam.
Nani huyo Kwa ndo ukachukua idea hiyo?
Rambo. Nikachukua nikaweka pale kwenye Apocalypto. Utachanganyikiwa wewe. Mama.
Na ulipendeza semaji.
Nilipendeza eh?
Sana. Unaona niko nakuangalia sasa, yule semaji unamfananisha leo hii.
Nimetisha.
Umetisha.
Tisha. Kwa hiyo style ya kuingia imekuwa ya kiwango cha hali ya juu sana. Watu wameenjoy, watu hawakutegemea. Unajua ili umfurahishe mtu lazima umfanyie kitu cha tofauti. Kwa hiyo tumefanya kitu cha tofauti na kila mtu amefurahi. Amefurahi ambao walikuwa wapo hapa uwanjani na wamefurahi ambao walikuwa wanatazama majumbani. Unajua Simba Day zinashindana. Simba Day ya 2025 ilikuwa inashindana na Simba Day ya 2024. Simba Day 2024 ilikuwa inashindana na Simba Day ya 2023. Kwa hiyo Simba Day zinashindana zenyewe kwa wenyewe, ukinzani unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo Simba Day ya mwaka huu ilipaswa kuwa bora zaidi ya Simba Day ya 2024, kwa sababu Simba Day ya 2024 almaarufu Simba Day ya Wamasai ilikuwa ni Simba Day ya moto.
Umaarufu wake hiyo eh?
Kila Simba Day yake ina jina. Kuna Simba Day ya mfalme ambao niliingia niambia na kiti. Kuna Simba Day ya ngamia, alafu kuna Simba Day ya Wamasai na hii ni Simba Day ya Komando. Kwa kila Simba Day ina jina lake. Kwa hiyo Simba Day hii ya Komando ilitakiwa ifanye kile inachoweza kufanya ili kuipita Simba Day ya Wamasai, kama ambavyo Simba Day ya Wamasai ilivyofanya bora kuwapita Simba Day ya ngamia. Kwa hiyo Simba Day inayokuja inapaswa kuwa bora kuliko Simba Day hii ambayo tumeifanya mwaka huu. Kwa hiyo Simba Day compete by Simba Day.
Ubaya Ubwela pati?
Ubaya Ubwela Part 2 umeanza kuonekana hii leo. Imefanyika Simba Day ya kiwango cha hali ya juu mno, mpangilio wa matukio, ufuataji wa ratiba, maudhui yenye kufurahisha, mpangilio wa burudani, burudani iliyonyooka kweli kweli. Kila mtu ameondoka hapa uwanjani amefurahia, amefurahia, amefurahia burudani. Kitu ambacho kinaniuma tu ni kwamba sijamuona bonge la dada akiwa anacheza.
Hujamuona, ulikuwa wapi?
Ni kwa mbali, mimi sina kwaga nje.
Wewe unakaga nje.
Lakini all in all ni kwamba watu wamefurahia Simba Day hii kwa sababu burudani ilikuwa ni ya kiwango cha hali ya juu mno. Mbosso kafanya unyama mkubwa. Chino Wanaman kafanya ukatili wa kiwango cha hali ya juu. Joh Makini amefanya tishio, Twanga Pepeta wamefanya balaa zito. Na ukiangalia hawa wasanii wote hawajakaa hapo majina kibahati mbaya, ni mchanganyiko wa flavor. Yaani unamchukua MC Sizo kwa ajili ya kuwapa watu singeli, unamchukua Joh Makini kwa ajili ya kuwaburudisha watu wa hip hop, watu wagumu wagumu, unamchukua Chino Wanaman kwa ajili ya kuwarusha rusha watu afunga mageti, unamchukua Mbosso Khan Mshede kwa ajili ya kuwaburudisha watu, ana nyimbo fulani line hivi, kuna ile moja Line hivi hiyo line anawaka waka
Funga mageti Ipi? Mtoto laini
hiyo kwa ajili ya kuwaburudisha hao watu. Alafu kuna sele kwa ajili ya wahuni wale selemani wahuni wanarukaruka. Alafu kuna power inamhusu kila mtu, alafu kuna avyo yani ni, alafu baada ya kuimba nyimbo zake akaja akatupa flavor nyingine mchanganyiko
za wasanii tofauti.
Amepiga mpaka mzee Kinkina kitambaa cheupe pale, amepiga mpaka mduara. Mbosso huyu ana hatari, akapiga singeli nyinyi, huyu Mbosso huyu watu wameenjoy. Sasa huo mpangilio wote wa burudani unafanya tamasha letu kuwa tamasha bora kweli kweli.
Wanasema Mbosso mmemtumia leo, lakini huko nyuma hamkuwahi kumwalika hata kwenye birthday yoyote yanayofanyika.
ya
Kwa hiyo ni kama vile mmeshtukiza.
Hapana. Mbosso ulikuwa unatakiwa muda rasmi aje aimbe kwenye Simba Day, na huu ndio muda wake rasmi wa kuimba. Angeimba mwaka jana asingeimba kama alivyoimba leo. Angeimba mwaka juzi asingeimba kama. Kwa huu ndio ulikuwa muda sahihi wa Mbosso kuimba ndani ya Simba Day. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati sahihi wa kuimba na ameimba, amefurahi yeye mwenyewe. Kwanza ametimiza ndoto yake. Pili, Simba imetimiza ndoto ama mpango wa kuimbiwa na Mbosso. Lakini kama haitoshi, Mbosso hii leo amepata ithibati ya kuwa msanii mkubwa Tanzania. Huwezi kuwa msanii mkubwa Tanzania kama haujaimba kwenye Simba Day.
Semaji, mbona kule nako wanasema hivyo hivyo? Yaani kwamba ninyi ndo mnakopi na
Yaani ili uwe msanii mkubwa, kwanza njoo uimbe Simba Day. Na Simba Day mpaka tujiridhishe kwamba wewe umeshakuwa mkubwa, ndio tunakuchukua unakuja kuja. Yani sisi kwenye Simba Day hauji kujaribu, unakuja tayari umesha. Tukishamalizana na wewe basi unaweza kwenda kuimba hata kwenye kitchen party na nani na nini, lakini tayari tunakuwa tumesha malizana na watu wamefurahi. Na kwa burudani ya Mbosso hii, na akiendelea kutunga nyimbo bora, pengine mwakani anaweza akarejea tena kwenye Simba Day.
Mkamaliza na mbunge ya kirafiki.
Watu wameenjoy kusema kweli, boli la kiwango cha hali ya juu sana. Tumewaona wachezaji wetu, tumeiona timu yetu, na hiyo ndio ilikuwa shauku kubwa ya wanasimba. Kimsingi ni kwamba tumefurahi, kila kitu kimekwenda vizuri, tamasha lote watu wamekaa kwa masaa 10, wameingia saa 4, wametoka saa 4, lakini hakuna hata mmoja anayelalamika au anayejisikia uchovu ama anayesikia kuchoka. Kila mmoja anatamani burudani zianze upya ili wafurahi tena wana Simba. Kwa hiyo kusema kweli, wana Simba tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa mema wanaotufanyia mazuri. Wamenunua tiketi kwa haraka, zimekwisha kwa haraka. Wamekuja uwanjani.
Pole.
Leo ni Jumatano,
Siku ya kazi.
siku ya kazi. Yaani wakati tunapanga Simba Day, kutokana na ugumu wa ratiba tukaipata hii tarehe ya leo. Hata sisi ofisini tuliguna.
Jumatano, Jumatano tunafanyaje? Twendeni na Jumatano hiyo hiyo. Na kweli wana Simba wakaichukua. Unajua kuna watu iko hivi Simba Day. Simba Day ya 2026 tayari uwanja ushajaa.
Eh?
Simba Day ya mwaka 2026 tayari uwanja umeshajaa.
Kimaanisha kwamba
Hii Simba Day ya mwaka 2025 tuliijaza 2024.
Kivipi? Unanichanganya?
Watu wote 60,000 waliokuja leo, hawa waliokuja leo.
Kwani kulijaa kabisa eh? Hakukuwa na pengo hata kidogo.
Toki wapi?
Watu walikaa mpaka njiani.
Kama kuna sisi tunaiona haina mtu, hilo eneo watu hawataki kukaa. Kwa hiyo wanakwenda kujibana sehemu. Kwa Simba Day ya 2026 tayari imeshajaa. Kwa sababu watu wote 60,000 waliokuja leo wanarudi tena kwenye Simba Day ya 2026. Labda itokee dharura ambayo iko nje ya kibinadamu. Lakini kila mwana Simba aliyetoka kwenye Simba Day hii anashuka kutoka uwanjani anasema mwakani sikosi, mwakani nimo tena. Maana yake ni kwamba tayari Simba Day ya 2026 imeshajaa, kwa sababu watu wote hapa hakuna aliyeboreka, hakuna aliyekwazika. Maana yake wako tayari kurudi tena kwenye Simba Day ya 2026. Kwa hiyo tayari imeshajaa. Hapa ninapozungumza na wewe Jane Kishai, tayari imeshajaa. Lakini wale ambao wako nyumbani, kuna waliokosa tiketi wanajilaumu kwa kuchelewa kununua, alafu na ambao hawakuwa na mpango wa kuja wanajilaumu vibaya mno ya kwamba nimekosa jambo bora kweli kweli kwenye maisha yangu. Hao walioko huko nyumbani na wenyewe wamedhamiria Simba Day ya 2026 wanakuja. Ndio maana nakwambia tayari tumeshajaza Benjamin Mkapa kwa Simba Day ya 2026. Sisi hao
Mchezaji gani hapa kaubonda sana leo?
Wote wametisha wewe, wametisha sana.
Sawa, ukapumzike.
Tuondokeni we. Bana, mbuzi wangu mwangalia Jaffa.
Jaffa semaji.
Unamchungulia tena. Kafunikwa na maputo. Jamani.
Huyo mbuzi huyo mhubiri Mkamtoe apate.
atapumua kweli?